Asante Governor, Mheshimiwa Rais wetu William Ruto na viongozi wote ambao wako hapa na wananchi wa Kuresoi North, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ilosunot Yesu. Oboiboi. Mheshimiwa Rais, ningependa nichukue fursa hii ya kwanza kumpongeza huyu PS wetu, PS Festus, ambaye sasa ameonyesha njia ya kulinda misitu. This is how to conserve a forest, Your Excellency. Previously tulikuwa tunaambiwa sana sana watu wa eneo hii kwamba hatupendi maneno ya msitu, lakini ile maneno ambayo Festus amefanya hapa ndio maneno sisi tulikuwa tunataka, kwamba tupatiwe alternative source of livelihood kama ile tumeonyeshwa siku ya leo, ili wananchi wasiingie kwa misitu kutafuta maisha mbadala. Ile wameonyeshwa hapa siku ya leo, Mheshimiwa Rais, si ati watu walikuwa wanapenda msitu, ni umaskini ndio mbaya na shida ndio ilikuwa inasukuma watu kuingia kwa misitu. Lakini kwa leo, kwa sababu wameonyeshwa njia ingine ya kuishi maisha yao, we want to assure you that Mau Forest will even be better. Ya pili, Mheshimiwa Rais, ni kushukuru kwa kazi ile ambayo umefanya hapa nyumbani siku ya leo. Mpango ya stima na barabara ile umeleta hapa itazidi kuboresha maisha ya mwananchi wa kawaida hapa Kuresoi North, na hiyo ndio kazi ambaye tulichagua serikali hii kufanya. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Mimi naona wewe sasa umeanza kupiga race gari yako ile ya kazi. Ile miaka ingine mbili umepambana sana kudhibiti uchumi kulingana na shida ile ilikuwa katika taifa letu. Sasa umeanza kupanga kazi yetu hapa mashinani. Tunashukuru sana kwa hiyo, Rais. Ile ningeomba tu, kwa sababu nimeona umelaunch barabara yetu hapa Rais, huyu contractor akuwe afadhali kushinda ule mwenye ako Kiambereria Chepsir. Mheshimiwa Rais, mimi nilisikia ukiambiwa ati kuna contractor hapo anasonga songa. Mheshimiwa Rais, mimi singependa kukudanganya. Hiyo ni ripoti ya Nairobi. Ripoti ya ground ni kwamba huyo contractor ni mtu abunuwasi. Tangu tukuje hapa ile 2024 tukilaunch hiyo barabara na wewe, amesongesha sijui kilomita 6 peke yake, na hata kabla amalize pahali ameanza kujenga imeanza kubomoka. Ningependa Rais guruma leo huyo contractor either apone ama aondoke, achague ile moja ambaye anataka kufanya. Sina mengi zaidi ya hapo Rais, mimi nakutakia mema unapozunguka hapa Nakuru, utufanyie mazuri. Ile watu tu nahurumia ni wale wamekuwa wakijipanga panga, wanasema ati wanataka kushindana na wewe. Kama gear ni hii ambayo umeweka hapa Nakuru, iko wanaume watatokwa na jasho ile ambayo hawajawahi kuona, sababu wewe umepanga kazi vizuri. Kwa hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki, tunawatakia kila mema. Asante na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana Mheshimiwa Aaron. Sasa wacha ni recognize PS Karen Agego. Tumpigie makofi. Pia niko